Unajua kwa hii dunia hakuna mtu anachukiwa kama a truthful man. I reduced friends because ukiwa na marafiki wengi pia wanakuzuia kukuwa truthful because you have to be pleasing a lot of people. And right now I don't please anyone. I say things as they are. Nimeenda pale Facebook nimewekelea post about the apology just that took place. And I can see some people are still not using this. Some people are coming there to speak nonsense. Oh. And the more you speak nonsense, the more you put these our young men into trouble. That was not the best method for this guy to apologize. Guys, let's be real. Let's be true. Let's always face the buffalo by its horns. Sawa sawa. The first step this guy should have done was to record a personal video kama hii naongea hapa, akiomba hiyo msamaha on a very sincere note. The second step ni ku apologize to the fans of Stella. Because when you cause harm to a celebrity or a public figure, pia unakuanga umeaffect their genuine followers, their die-hard fans, people who relate to the personality of that person. Step 3 ni ku apologize to the Kamba Nation for putting the Kamba Nation in so much shame. Because Kamba Nation, as I said, is a brand. It has to be respected. Period. There is no apologies on that. Step next ni kutafuta wazee, elders and clergy. Tafuta wazee kama watatu, mapasta kama wawili ama mabishop, and then two of your friends ama a lawyer in the middle. Na sasa kutoka that point, sio wewe unafaa uongeleshe Stella, ni hawa wazee wapigie Stella simu wamwombe ruhusa ya meeting. Akikubali, meeting ifanyike. Ikishafanyika, usiongee, nyamaza, hawa wazee waongee na mapasta waongee on your behalf until Stella Mengele roho yake ishuke. Ikishashuka sasa utapewa opportunity ya kuomba msamaha, na kwa Stella itakuwa ni kitu ambayo anaweza akaikubali, kwa sababu presentation ya kitu ina matter sana, venye umejipresent kwa mtu. Elewa ya kwamba huyu mtu aliingiwa na grief kubwa sana na ulimpitisha kwa moto mkali. Kudemean public figure publicly, hiyo kitu ina affect mtu sana, inashusha morale ya mtu, inashusha brand ya mtu, inashusha familia yake, ina flatten maisha yake kabisa. Kwa hiyo it will take us process for healing, not just a few words in front of congregation. Wengine hata wako na mashida zao, hawajui nini inaendelea, and then dragging your family into it as if the kid ako na makosa. Makosa ya mtoto ni nini surely, kama sio sympathy tu unataka? Then after that, I mean, kama Stella amekubali kukusamehe, from that point sio wewe utamwambia drop case. Wewe hauna nguvu, wewe tayari uko chini, hauna nguvu hata ya kuongea, haufai kuongea mbele ya watu. Let these elders request Stella Mengele to withdraw the case. Waende waandike barua kotini. There is a process to that. The lawyers know what to do from that point. And then koti ikipokea hiyo barua ita decide kama this case can be settled amicably. Sio kumaanisha eti kesi itaisha. Kesi itapeana ruhusa ya kesi isetliwe on an amicable level ambayo maybe ni clergy, church or clan or elders. And then from there ndio sasa mtarudi tena kwa wale wazee na wale clergy na wewe na Stella. Sasa mtakaa kwa ofisi msuluhishe hii maneno tena kabisa. Stella aseme amekusamee na wewe uombe msamaha kabisa, na from there mtaombewa na mtafanyiwa counseling. Then there will be now the process of healing. Hii kitu sio rahisi vile nyinyi mnaifikiria. Personally, mimi kutoka nitusiwe sijawahi heal. I might have forgiven, but closure bado. So as a person, sijawahi heal. I have never reached to a point of healing. I still grieve. I still bleed. But I am still here to help. I'm still here to give advice. Ni vile tu mimi niliambiwa siwezi kuadvise mtu kwa sababu sina familia. Si familia ni achievement. Who say to have family is an achievement? Umewahi kusikia mahali eti familia inatajwa kwa net worth?
What's wrong with you people? What does having a family and advising people have to do with that? Best advisors don't have families because families compromise you. They also make you weak at some point. When you have a family, you are voiceless because your wife will tell you, don't say this, don't say that. The kids are like, "Daddy, don't say this, don't say that." At least I'm in a position I can talk fearlessly and help my tribe from this shenanigans and nonsense going on. That's my job. I'm an ambassador. So I have to always stand with the truth. Truthful people are not liked, they are hated. At this point, nishakubali nichukiwe. I don't want love, wewe usinipende, kaa na mapenzi yako, mi sitaki. But wacha tuongee ukweli, tuambiane ukweli. Hii tribe yetu ipone kwa sababu we have been through a lot. We have been demeaned, we have been abused. Guys, hapa mimi sitaki mchezo, na ukileta ujinga hapo kwa comment, mimi nakupea kampa unaenda kulala. Let's respect each other and let's do things the right way. Sio kama umekosea mtu unaenda kuomba apology ya hypocrisy. Let's be sincere. Even God loves sincerity. Healing comes through sincerity and truthfulness. Mtu akikuomba msamaha na useleke, huwezi kumsamehe. Our wish is closure. We want this thing to end once and for all. Hii mambo ya matusi ishe kabisa na mambo ya kushtakiana ishe kabisa. Ukambani tuenda kosa mwelekeo tofauti na maundu mathi direction yingi ya peace. Nikutha na mutabisie kana bandu bate peace bae mbesa. Mbesa iendete kau, mbesa iendete kinene. Na ketha tribe yitu tukame deliver from poverty, ni lazima tumanye kwikala na peace. Ni lazima tumanye ku cultivate peace. But this can only be possible through sincerity. Let's be sincere. Akamba to the two sincere. Nitwithaa na hypocrisy mbingi muno.